Bado 27 mbele zimebaki.
Tutazimaliza, tupambane nazo.
Eh, tutapambana nazo tu. Uko sawa sawa lakini.
Hongereni.
Asante.
Hongera.
Asante.
Mchezo mzuri, mmepata ushindi kipindi cha pili mabao mawili. KMC waliwapa ushindani wa aina gani?
KMC ni timu nzuri. Sasa hivi tunapita kipindi kigumu. Lakini na imani na timu nzuri wanaweza kufanya kitu mechi zijazo, na KMC na wamekuja kwa kutuheshimu, na ndio maana kipindi cha kwanza wametupa ugumu na tumeshindwa kuwafungua. Kipindi cha pili tukafuata maelekezo ya mwalimu tukawafungua, tukapata matokeo.
Kushindwa kuwafungua kunatokana na uwanja ambao mmechezea hii leo, kwamba kuna tofauti na uwanja ambao mmezoea, uwanja wenu wa Azam Complex.
Hakuna tofauti yoyote. Mimi na imani wameziba nyaya zetu ambazo tulikuwa tunazifanyia mazoezi kila siku, lakini kipindi cha pili mwalimu akatupa mbinu mpya, tukaingia na tukapata matokeo.
Sasa ni mmetoka kwenye mashindano ya kimataifa, bila shaka mmeonja radha ya michuano ya kimataifa. Mipango ipoje kwenu wachezaji hasa kuelekea kwenye michuano hii, kwa sababu lazima mmalize ligi?
Sisi kama wachezaji tuko katika ligi sasa hivi. Kwa hiyo tutapambana katika ligi kuu ili kufika sehemu nzuri, ili tushiriki tena katika mashindano ya kimataifa na tukawakilisha Tanzania inshallah.
Champions League au mnataka msalie hapa hapa shirikisho?
Ahadi yako
Kokote anapotujalia Mwenyezi Mungu, kama shirikisho au Champions League, sisi tunaenda kupambana.
Fei, ahadi yako kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata wa ligi kuu.
Mashabiki waendelee kuja kwa wingi uwanjani, wanapotupa support kama hivi wanatupa nguvu ya kupambana. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, nadhani mechi ijayo tutakuwa nyumbani dhidi ya Mtibwa.
Yeah.
Kwa hiyo waje kwa wingi pale Chamazi ili kutupa nguvu.
Asante.